Kabla ya ndoa kwanza kuna kufanyaje? Kuna kuchagua mume au kuchagua mke, na dini imeweka vipimo, mume aweje, mke aweje, wote hawa wawili hao, vipimo vyote. Lakini alipokita Mwenyezi Mungu Allah na mtume wake ni hapa, kule ni fadhfar bidhati dini, na huku anasemaje? Idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu fazawiju. Kigezo namba moja, dini. Yakosekane yote, lakini dini ikiwepo, dini inabeba yote. Mwana wa kike ana sifa nne: uzuri, mali, kwao, ukoo wao ule, alafu dini imewekwa mwisho, lakini dini ndio ya mwanzo na ndio ya mwisho. Mwana akiwa mzuri, mtoto piskali, lakini awe na dini. Mwana ana njugulu, lakini awe na dini. Mwana kwao ni mtoto wa mbunge, si mtoto wa waziri, si wa rais nini, lakini awe na dini. Kama dini haipo, hivi vitatu vyote vipo, nothing, ni sifuru, zero. Hata awe mzuri kama hana dini, dini haipo, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu matendo yake yataonekana ni balaa, mume atalia. Lakini akose yote hayo, awe na dini. Dini inayaunga yote hayo. Akiwa na dini utamuona mzuri kuanzia sikio mpaka kidole mpaka pua. Dini, kwa sababu dini ndio inayomtengeneza mwanamke, dini ndio inayotengeneza kila mtu.